Unawaambia nini wale ambao wanaendelea kukosoa ndoa yetu, wanaendelea kukosoa ndoa ya mama, ndoa ya baba, tunawaambia nini ambapo amekuja kwa ajili ya kuleta amani kwenye nyumba?
Tunawaambia waache kabisa kufikiria imani ambazo hazipo. Yeah, wa relax, wasubiri kadi, waje wale, wanywe, wa enjoy life. Hivyo, yeah.
Wewe ndio mtoto wa kwanza wa mama, unaongea kwa niaba,
Yeah, first born. Yeah, kwa niaba ya familia. Yeah.
lazima liwezekane.
Oh my God, lazima liwezekane, yeah.
Nadhani utakaporudi Ulaya lazima utaambia bwana, umeona mamangu?
Yeah.
Umeona kijana handsome kabisa.
Kabisa kabisa. Tutamwalika naye huko.
Okay.
Yeah, tulitarajia honeymoon ije waje kwetu watembee na wenyewe.
Oh.
Yeah.
Ah, si surprise kali kabisa hiyo.
Yeah. Oh, nimesahau, nimetoa siri.
Ile kubwa zaidi.
Yeah.
Lakini huenda ikawa ni mara yake ya kwanza kufika huko, lakini pia huenda naye atakupa surprise yake.
Yeah. Nafikiri hivyo. Yeah, natarajia hilo.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na familia nzima. Nadhani leo tumeweza kuiona mtoto wa kwanza wa yule mama, lakini pia kuna mtoto wa pili bwana, bila kusahau kuna mtoto wa hiari pia, tutaweza kufahamu vitu vichache. Okay, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi mzima?
Njema.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Umesikia yanayoendelea kuhusiana na kapu ambayo sasa hivi imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, nimelisikia na linaendelea ndio.
Inaendelea. Umelionaje?
Mimi naonea tu huruma.
Unaonea huruma.
Waache kuzungumzia tu watu, si yetu anaenda.
Okay. Tumesema kwamba mapenzi yapo na yanaendelea kuwepo, lakini pia mapenzi hayachagui umri.
Mapenzi hayachagui umri, kikubwa kuridhiana, maridhiano. Kama amekubaliana mama na babangu mkubwa, acha iwe.
Ulikuwa unamuita nani huyu?
Nani?
Huyu mama.
Mamangu mkubwa.
Mama yako mkubwa.
Amenilea tangu mdogo.
Amekulia tangu mdogo.
Ndio.
Na ile ambalo unaliona hivi sasa hivi unalionaje?
Naliona zuri na naona kama pia linachelewa kufika. Ndio.
Watu wanasema kwamba kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea kwamba kijana ataweza kumwacha baadaye kwa sababu kijana ni mdogo, lakini pia mama umri umezidi. Tunawaambiaje?
Tusiombee mapenzi ya watu kuvunjika. Si kikubwa tunaomba wafike mbali, na kwa sababu baba mwenyewe mpaka tumeamua kumkaribisha hivi kwa mbwembwe, kwa sababu tumeshamuona imani yake, ana upendo, ana hofu ya Mungu na pia ni mkweli. Maana alama za mnafiki ni chache, lakini kuna vikwazo vingi tulimwekea ila amepita.
Kashapiti, kashatimiza.
Ndio, katimiza vyote.
Kumbe na vikwazo kama vimeshamwekea kabisa.
Vingi, si unajua kama hususani kama mimi ni msela sana, usinione hivi. Mimi ni artist, mchoraji tattoo na nini. Kwa na vitu vyangu ambavyo mimi mwenyewe pia niliweka kama mitego, kuona kama babangu mkubwa anaweza akawa sawa, lakini yuko vizuri. Ndio.
Na mlifanya hivyo kwa kushirikiana au wewe tu uliamua kufanya hivyo peke yako?
Na kaka zangu? Ndio. Tulishirikiana
Lakini na wanasema kuna baadhi ya kaka zako hawakubali hii kitu.
mwanzoni, lakini ila kwa sasa hivi wote tuko sawa. Tulijaribu kuzungumza nao, wameona tu iko sawa.
Mbona kwa sababu ni ndio, kwa nini tukatae kama mama ameamua?
Yani mtu anajiona baadaye yuko peke yake ndo anakataa. Wote sisi tuko sawa, ndugu zetu baadhi wote wamefurahia hilo.
Okay. Umesikia kuhusiana na watu ambao wanajaribu kumwataki zaidi mama kwamba huenda mama naye anatumia labda nguvu za giza, ndio maana ameamua kumvuta kijana kwa haraka zaidi na kumtambulisha kwa haraka.
Hilo lipo la kusema kwamba watu wanazungumzia swala la ushirikina, lakini kwenye familia yetu sisi ushirikina haupo kaka. Nimekuwa kwenye hii familia, nimelelewa na mama yangu mkubwa hapa, lakini hapana, uchawi sisi hatuuoni na sijawahi kuona. Na sidhani kama anatumia nguvu za giza. Ni mapenzi tu bwana. Yeah.
Na unahisi mama anafurahia,
Anafurahia. Anafurahia sana.
na enjoy.
Anaenjoy mno. Si kijana ana mbwembwe nyingi.
Tumefanya interview na dada yako ambaye alikuwa nje bwana, naye ameonesha nia ya kumsupport kwa asilimia kubwa sana babako mkubwa, au mlizungumza?
Hapana, nafikiri naye alikuwa tu katika kichwa changu. Sasa mara ya kwanza aliniuliza, alinicheki WhatsApp kipindi yuko nje.
Una uhakika na hilo? Sababu mimi mara nyingi niko nyumbani. Wateja wangu wote huwaga wanakuja hapa, mimi sitoki, wananifuata. Kwa mambo ya nyumbani mengi huwaga naulizwa mimi. Nikamjibu nikamwambia hili swala lipo. Na yeye pia alipokea, akasema basi kama umenihakikishia hilo na yuko sawa basi mimi nitakuja, na kweli dada akafika. Amelithibitisha hilo.
Na amesema haya mambo yapo. Maana amesema hadi Ulaya huko mambo kama haya ya kawaida sana. Sema huko sisi tumechelewa.
Ya huku sisi unajua Utanzania umwinyi. Utanzania umwinyi. Tuna umwinyi.
Kwa hiyo kabla hajafika hapa kijana, mko mnamfanyia kwanza surprise, tuweze kuangalia kwanza anaweza kuafford ya mambo ya hapa, kwa sababu si maisha yetu ni high class kabisa.
Kaka.
Okay, neno moja bwana kwa wale ambao wanakutizama.
Mimi niwaambie tu bwana, jambo lipo na tumejipanga vizuri tu, familia yetu imejipanga vizuri sana. Na siku ya harusi itakuwa kubwa, vyakula, vitu vingi, mambo mengi, wasanii. Yaani yeyote ambaye anahitaji kampani yetu atatutafuta, hususan kama mimi ndo msela sana. Ya, mimi unanitafuta kokote unanipata, mimi nitakupa kadi. Ya.
Na inasemekana kwamba hakuna kiingilio.
Yaani hiyo fair kabisa kwa wale ambao sababu tumeifanya hivyo ni watu wameongea sana bro. Watu wameongea, wamemaliza maneno. Kwa hiyo sisi tumeifanya hivyo ili mradi kwamba waje nao wajishuhudie. Si hatuna maigizo, kilichotokea ndo ambacho kipo.
Kuangalia kama kweli tunafanya.
Na ndo kweli tunaenda kufanya.
Na pesa ipo.
Ya kutosha.
Hakuna kiingilio.
Cha nini kiingilio? Sisi tumejipanga bwana, waje kwa wingi, kila mmoja amshtue mwenzie aje. Yeah.
Dada yako ametoa surprise, wewe unatoa surprise gani?
Mimi surprise zipo na tumepanga. Kuna surprise ya familia ambayo hiyo ya pamoja ipo. Na mimi mwenyewe kama mimi na surprise yangu. Kila mtoto ana surprise yake.
Kwa inawezekana kijana amekuja wakati mwafaka.
Tumempenda kwa sababu
Umempenda?
tumemkubali.
Kwa afford ya mambo ya hapa, kwa sababu si maisha yetu ni high class kabisa.
Kaka.
Okay, neno moja bwana kwa wale ambao wanakutizama.
Mimi niwaambie tu bwana, jambo lipo na tumejipanga vizuri tu, familia yetu imejipanga vizuri sana. Na siku ya harusi itakuwa kubwa, vyakula, vitu vingi, mambo mengi, wasanii. Yaani yeyote ambaye anahitaji kampani yetu atatutafuta, hususan kama mimi ndo msela sana. Ya, mimi unanitafuta kokote unanipata, mimi nitakupa kadi. Ya.
Na inasemekana kwamba hakuna kiingilio.
Yaani hiyo fair kabisa kwa wale ambao sababu tumeifanya hivyo ni watu wameongea sana bro. Watu wameongea, wamemaliza maneno. Kwa hiyo sisi tumeifanya hivyo ili mradi kwamba waje nao wajishuhudie. Si hatuna maigizo, kilichotokea ndo ambacho kipo.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.